Lazima uchunguze katika funga yako, wapi funga yako imeharibika, wapi umejeruhi funga yako. Swala, ni mambo gani unapatia kwenye swala yako? Ni mambo ngapi ambayo huyaelewi vizuri katika swala yako? Unafanya tathmini. Vazi lako wewe kama mwanamke, kwa sababu mwanamke katika vazi imetiliwa mkazo kuliko hata mwanaume. Mwanaume anaambiwa hata akifunga kwenye juu ya kitovu na akafunika na magoti, anaweza akatembea. Lakini mwanamke ameambiwa afunike mwili wake wote. Na hii ni kuonyesha tofauti ya mwanamke na nani? Na mwanaume. Yaani sisi miili yetu sio ya vishawishi sana kuliko miili ya wanawake. Yaani miili ya wanawake ina vishawishi, na kama ina vishawishi maana yake inavutia, na kama inavutia maana yake inapendeza, na kama inapendeza basi kitu kikiwa kizuri kinatakiwa kitunzwe na kihifadhiwe. Wewe ukiwa na hela zako nzuri huwezi kuziweka ovyo ovyo, lazima uziweke kwenye pochi. Hizo ni pesa tu ambazo haziwezi kuwa na thamani ya mguu, lakini unazitunza vizuri, unazihifadhi zisionekane onekane ovyo. Kwa hiyo lazima ujifanyie tathmini. Je, vazi langu liko sawa? Je, mimi najistiri kisheria au najistiri kama wale wanasema maadamu umefunika maungo yako sinatosha? Unafikiri ni nyama, unasema hizi si maadamu umefunika inatosha. Umebeba nyama kutoka kwa wale wanaouza nyama au wale wanaogawa. Mwili wa binadamu, maungo ya binadamu sio sawa na nyama ya ng'ombe. Yale yanatakiwa yafunikwe. Wale wanaouza chakula, ukimpelekea mteja chakula kiko wazi na kiliofunikwa, atachagua kilichofunikwa kuliko ambacho kiko wazi. Ukijifanyia tathmini, hapo ndio utaweza kugundua kwamba wewe uko kwenye daraja gani. Je, uko kwenye daraja la wacha Mungu au la? Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan, yeyote yule awe mwanaume au mwanamke atakayefunga Ramadhani imanan, anaamini kwamba Ramadhani ni wajibu, sio sunna, ni faradhi aliyofaradhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini hivyo. Wahtisaban, na akiwa anataraji malipo, malipo ambayo yamesemwa hatujui idadi yake. Wahtisaban, anataraji kupata malipo ya hiyo funga ambayo Mwenyezi Mungu amekataa kutuambia kwamba ni ngapi. Unaona ni jambo dogo hilo. Hii ili kupe hamasa wewe Muislamu, huwa unakumbuka kwamba nikifunga nalipwa malipo ambayo Mungu mwenyewe anayajua, ni kati yangu na Mungu, ni siri. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyofanyaje, yaliyotangulia. Mutafaqun alayhi. Hili ni lengo la kwanza kwa uchache la mtu kufunga mwezi wa nini? Wa Ramadhani, itufikishe kwenye daraja ya kuwa wacha Mungu. Kama tunaweza tukaacha vile vilivyokuwa halali, manake itufanye kwamba kwenye vile vya haramu tuweze kuvikimbia zaidi. Isiwe mwanamke wa Kiislamu anafanya ibada, anafunga, lakini ana mkopo wa riba, yuko kwenye vikoba, ule wanasema mkopo nafuu, yani riba nafuu, yani riba yake ni ndogo. Hakuna riba ndogo, riba ni riba na ni haramu. Usiwe wewe una beti mpaka unapata unajenga nyumba ya kubeti, yaani unaishi kwenye nyumba ya kubeti. Mwanamke wa Kiislamu haujawa katika watu ambao wanamcha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine, tazkiyatu nafsi min maqasidi siyami aljalila, Katika makusudio ya funga makubwa kabisa, anna fihi tazkiyata linafsi, kwamba ndani yake kuna kuitakasa nafsi, wa tanqiyatan, na kuisafisha laha min al-akhlaqi radhila, kutokana na tabia zile mbaya mbaya, khasatan annahu shuri'a fi shahri min khususiyatihi, na hasa hasa ya kwamba imewekwa sheria katika mwezi ambao ndio special zake, ni katika special za mwezi huu wa Ramadhani ambao kuna nini? Tasfidu shayatin, kuna kufungwa kwa mashaitani. Shetani ndio anayechochea watu wawe na tabia mbaya. Lakini kwenye mwezi wa Ramadhani tumeambiwa inapokuja Ramadhani inafunguliwa nini? Milango ya pepo, na inafungwa nini? Milango ya moto. Na mashetani wanafanyaje? Wanatiwa cheni, wanatiwa minyororo wasitembee kwa wingi. Lakini mtu aliyetiwa mnyororo, aliyefungwa, na maana inawezekana hata hapo ukienda anakupiga dawa. Si yuko amefungwa lakini miguu nini, lakini mdomo uko wazi, Kwa hiyo ukimsogelea anakupiga dawa. Ila sasa hawezi kufanya movement nyingi, hawezi kuwa na movement nyingi. Na shetani ndiyo ambaye anashika nafasi kubwa sana. Na hata mtu akikosa anasema shetani kanipitia, si ndio? Shetani alifanyaje? Ni vizuri kumsingizia, lakini ujitahidi sana kwamba asiwe anakupitia. Fani Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha jaa Ramadan futihat abwabu aljanna, inapokuja Ramadhani inafunguliwa milango ya pepo, wa ghuliqat abwabu nar, na inafungwa milango ya moto, wasufidati shayatin, na mashetani wanatiwa minyororo. Hadithi ni mutafaqun alayhi. Haya ndio mabadiliko ambayo tumeyasema. Kunakuwa na mabadiliko mbinguni na huku chini milango ya moto inafungwa, milango ya pepo inafunguliwa. Yani ni kuhamasishwa, yani watu waelekee kwenye kufanya ya kheri. Ndio maana kuna hadithi ambayo inasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe uliokuwa unatafuta kheri muda wote miezi yote mingine, njoo sasa, huu ndio mwezi wa kheri. Ewe mtafuta kheri, ya baghi alkhairi aqbil, elekea sasa, ndio wakati wake. Na milango ya pepo, Mungu anataka watu wafanye matendo ya kuingiza peponi tu, waachane na matendo ya kuingiza motoni. Wa ya baghi ya shari aqsir, na wewe mtafuta shari, mtafuta noma, punguza noma zako, punguza shari zako, punguza soo zako. Huu sio mwezi wa shari, huu sio mwezi wa soo, huu sio mwezi wa noma. Punguza hata kama unazo. Ndio sasa kwenye mwezi wa Ramadhani unaona hata wale wadada waliokuwa wanatembea na vimini, wale wadada wa Kiislamu walikuwa wanatembea na vishungi vinaishia hapa, haki ya Mungu, Sasa hivi unakuta wamefunga funga vikanga, Ni wanapunguza shari, wanapunguza shari, sawa, wanapunguza nini? Shari. Kuna baa zingine sasa hivi zimekosa wateja sababu wateja wako wenye funga, Manake kama baa zimepunguza wateja, manake watu wa shari wamepungua. Na ili watu wa kheri waweze kufanya nini? Kheri. Katika hadithi imekuja kwamba inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shetani anapita katika mwili wa binadamu kwenye mapitio ya nini? Ya damu. Anapenya humo, anaingia humo sheitani. Kwa hiyo mara nyingi tunapopata hasira, shetani anapata kuchochea. Unapopata huzuni sana, shetani anapata kuchochea. Sasa usimtii sheitani. Na katika nyakati mbaya za kufanya maamuzi ni nyakati kubwa mbili. Wakati una huzuni sana, usifanye maamuzi, hata kuomba talaka usiombe.
Ukiwa na huzuni sana. Japo kuwa kuomba talaka sio jambo zuri, lakini kuna watu wengine wanatumia chansi ya hasira, nipe talaka yangu. Uliiweka wapi? Sababu ni kama vile ulimpa mtu akakuwekea, unamwambia nipe talaka yangu. Kilichokuwepo ilikuwa ni ndoa ndio iliyofungwa, lakini hakuna talaka mlipeana kwamba nihifadhie na mimi nahifadhi ya kwako. Lakini wanawake ambao hawajui sheria wanapenda sana kuombaomba talaka, na hasa zile ndoa ambazo bado ni ngeni ngeni, bado ziko ujanani, usichanani, Yaani kwa sababu kulikuwa kuna wachumba wanamuita, wanamwambia njoo mimi nikuoe. Kwa hiyo anaolewa, amekaa kama vile mguu mmoja huko ndani mwingine huko nje. Anasema huyu mbona kama ananipotezea muda mimi, anipe talaka yangu mimi nikaolewe na yule jamaa. Ni mtu ameingia kwenye ndoa na ahadi za nje. Kwa hiyo anaona kwamba akipewa talaka yake anaenda kuolewa chap. Kumbe na yule naye alikuwa anataka amuoe kabla hajaguswa na huyu. Sasa unatoka huku na yule jamaa akwambia mimi mwenyewe sikuhitaji tena, sikumind, yani nimeshahama. Hayuko tena. Unashangaa siku zinaanza kupita, miaka inapita tena, unataka kuirudisha talaka na hairudishiki. Kwa hiyo nipe nini? Ni ushaitani. Na ukiwa na furaha sana usifanye maamuzi, kwa sababu kwenye furaha mmoja alipoteza mnyama wake, alipokuja akasemaje? Akiwa mbugani kule, mnyama amekimbia na chakula na nini, Akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Akamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Baada ya kumwona yule mnyama kwa mbali anakuja na chakula, akakosea kwa sababu ya furaha aliyo. Na wengi wanakosea wanawake, hata wanaume, lakini wengi wanawake wanakosea wakiwa na furaha sana. Tunaona hata kwenye harusi wanashangilia bila kujali kuna wanaume, bila kujali kuna nini, eti furaha imezidi, anaanza kurukaruka na makelele. Na wakati anamwambia lazima mkifanya mambo yenu kuwe na wanaume hawapo, lakini anakuta anapandisha tu. Unafikiri Masai amemeza, amekunywa zile dawa zake. Kwa hiyo wakati wa furaha sana ni wakati ambao ni hatari sana kufanya maamuzi, na ndio makosa yanatokea kwenye nini? Kwenye furaha. Waliqauli sallallahu alaihi wasallam, ya maashara shababe, enyi kongamano la vijana, man istataa minkum libaa falyatazawwaj, yeyote anayeweza katika ninyi baa na aoe. Yani mwanaume kijana ambaye anaweza mechi na anaweza kumhudumia mke wake, kumlisha, kumweka kwenye maskan, kumuuguza na nini, basi aoe. Fa innahu a'addu lilbasar, kwani hilo nalo linafanya kuinamisha macho. Wa ahsanu lilfarji, na inahifadhi utupu wa mtu. Wa man lam yastati fa alayhi bisawmi, na ambaye hana uwezo huo ajilazimisha na nini? Na kufunga. Fa innahu lahu wijaun, hakika kwenye kufunga lahu wiqaya, anayo kinga. Kwa hiyo shetani mtu anapokuwa amefunga, yale mapito yake yanabanwa, hawezi kupita vizuri, ananyongeshwa, anadhalilika. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinaosaidia kuitakasa nafsi ni pamoja na kuoa. Lakini ikishindikana kuoa, unaenda kwenye kufunga. Na hii hadithi pia ni ushahidi mkubwa tu. Hata kwenda kwenye kuoa mathina lazima izingatiwe hadithi hii. Kama ilifanya kuzingatiwa kwenye kijana, maanake hata kwenye kuongeza pia lazima izingatiwe. Kuna mazungumzo huwa yanasema, mimi sijawahi kuyapata, kwamba mtu mmoja alienda kwa Mtume akaoa mke mmoja akapata tabu sana, shida ya maisha. Eti Mtume akamwambia ongeza wa pili. Akapata shida tena, akamwambia ongeza wa tatu. Akapata shida tena, bado maisha hayawi mazuri, akaambiwa ongeza wa nne. Ndio maisha yakafanyaje? Yakawa mazuri. Au nyewe mmewahi kuipata hiyo? Mimi sijawahi bado. Kama kuna ambaye ameipata pia mtanipa ili Na mimi niweze kuitumia. Lakini hadithi sahihi ni hii, inasema kwamba ukiweza ba ndio fanyeje? Uoe. Wewe fikiria tu mtu ameshindwa kubeba kuni, mzigo huko hapa, unamwambia ongeza mwingine, analeta, unamwambia ameshindwa kunyanyua, ongeza mwingine, anaongeza. Yaani kama ameshindwa kubeba huu ndio ataweza kuubeba. Kwa hiyo uwezo ni vitu ambavyo vinazingatiwa. Fataqullaha masata'tum, muogopeni Allah kiasi mnachofanyaje, mnachokiweza, ile nguvu yako, ile uwezo wako. Na ndio maana katika vitu kama hivyo vinatakiwa mtu mwenyewe ajiangalie mwenyewe, mimi na uwezo, sio kushawishiwa. Sio kushawishiwa na mtu. Kuna watu wameoa sio lillahi na wala sio kwa ajili yake, ameoa kwa ajili ya watu. Mtu anaambia wewe bwana, wewe mimi nakujua huwezi kuongeza, ukiongeza mimi nitakunya sokoni. Eti jamaa anaenda kuoa kweli, ili jamaa kanya sokoni, alafu na jamaa kagoma, na huku umeshaoa unafanyaje? Kuna jamaa mmoja, mke mmoja tu, anameza punje za mahindi. Mke mmoja anameza punje, anafika nyumbani anamwambia mke wake, nipe maji nimeze dawa. Mke anafikiri ana dawa, anaumwa. Kumbe jamaa anameza punje za mahindi ili tu asije akadaiwa mechi. Kwa mke huyu mmoja. Alafu huwa anamhamasisha, anamwambia ongeza na mwingine. Huyu mwenyewe mmoja anammezea punje za mahindi ili apumzike. Alafu anamwambia ongeza na mwingine. Unataka afanyeje? Afe? Kwa hiyo mwachie mwenyewe mtu, kama akiona anaweza hivyo vitu viwili, kutoa huduma na hiyo nyingine, basi afanye kwa ajili ya nani? Vijijini kule wanaoa mpaka hata kwa ajili ya kulimia ng'ombe. Yaani jamaa na mke mmoja na ng'ombe, hana watoto. Kwa hiyo anaongeza mke wa pili, huyu apite huku na huyu apite huku, anaswaga ng'ombe. Yeye ameshikia jembe. Ndio ameongeza mke wa pili. Sasa hata asipopata huduma huyo atalalamika kwa sababu yeye hajaolewa kwa ajili ya Wa fil hadithi asawmu junna, funga ni nini? Funga ni ngao. Funga ni nini? Ni ngao inamkinga mtu na moto wa jahannam, na vile vile inamkinga na maasi. Mtu anapokuwa amefunga lazima ajizuie na nini? Na maasi. Mutafaqun alayhi. Anasema asiyamu junna minanari kajunnati ahadikum minalqitali, funga ni ngao kutokana na moto kama ngao ya mmoja wenu kutokana na vita anapokuwa kwenye jihadi. Kwa hiyo kuna kuwa na ngao ile ya kujikinga. Lakini pia katika hadithi nyingine imekuja wasiyamu junna wa huwa hisnu min husunil mu'min, funga ni ngao na ni ngome katika ngome za mu'min. Hasanahu la Albani. Vile vile Mtume anasema rubba saim hadduhu min siyamihi aljuu wal atash, huenda mfungaji fungu lake analolipata kutokana na funga yake ni ile njaa na kiu. Yaani hii inaonyesha kwamba mtu hajafunga funga sahihi. Hajafunga funga, mambo ya haramu yote anayafanya. Kwa hiyo inawezekana mtu katika nasibu yake, katika funga yake, akawa ameambulia njaa. Njaa huwezi kuikosa, hiyo lazima uipate tu, sio utaumwa, siuli na haunywi. Kwa kiu lazima utaipata. Wa rubba qa'im hadduhu min qiyamihi as-sahru wa ta'ab, na huenda mwenye kusimama usiku qiyamu laili, fungu lake ni kile cha kisimamo chake ni kwamba amekesha na amepata taabu ya kule kusimama, kwa sababu hajasimama kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu al-Imam al-Kamal ibn al-Hammam ahadu fuqahai al-Hanafiyya fi fawaid sawm, anasema katika faida za funga, anasema anna sawma yusakkinu nafsa al-ammarata bisui, kwamba funga inaituliza nafsi yenye kuamrisha mabaya, Wayaksuru surataha fil fuduli almutaalliqati bi jami'i aljawarihi min alaini wallisani waludhuni walfarj, walidhalika qila idha ja'at an-nafsu shabi'at jami'u al-a'dha'i. Anasema inaituliza nafsi na kuvunja ile nguvu yake katika yale mabaki yanayobaki baki yanayofungamana na nini, na viungo vyote, jicho, ulimi, sikio na utupu. Na kwa ajili hiyo basi ikasemwa idha jaat nafsu shabiat jamiu la adwai, kwamba nafsi inapokuwa imepata njaa basi viungo vyote vinakuwa vimeshiba. Nafsi inapopata njaa, kinyume chake viungo vinakuwa vimefanyaje? Vimeshiba, vimepata vitu ambavyo vinavihitaji. Wa idha shabiati jaat kulluha, na nafsi inapokuwa imeshiba basi viungo vyote vinakuwa na njaa. Viungo vyote vinakuwa na nini? Na njaa. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marratan li ashabi, na Mtume siku moja aliwaambia maswahaba wake akawauliza, atadiruna manil muflis, hivi mnajua nani aliyefilisika? Nyie mngeuliza mngesemaje? Ni mtu ambaye hana vitu vya ndani au nyumba zake zimepigwa mnada na benki, kila kitu kimeenda, TV, kitanda, godoro. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu almuflisu fina man la dirhamu lahu wala mata'un, ni mtu ambaye hana pesa wala vitu vya ndani. Huyu ndio sisi tunajua ni muflisi kwa mazingira yetu tunayofahamu. Faqala sallallahu alaihi wasallam almuflisu min ummati man yati yawm alqiyama, mtu aliyefilisika katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama bisalatin wa siyamin, atakuja na swala yake aliyoswali. Bisalatin, yani swala zote, yani nakra, kwa maana ameswali swala za farad, ameswali swala za sunna. Wa siyami, amefunga faradhi, amefunga na sunna. Wa zakati, nikatoa sadaka na toa zaka yenyewe. Wa haji, na amefanya ibada ya umra na hija. Wayati, na atakuja siku ya kiyama. Waqad shatama hadha, amemtukana huyu. Waqadhafa hadha, na amemsingizia huyu. Wengine wanasingiziana hata mume na mke, wanamwambia mume wako huyo ni umeona umesimama na demu. Una uthibitisho? Una ushahidi? Mwanaume ameoa mke wa pili, unamwambia huyo alikuwa malaya wako kabla. Wewe una ushahidi? Wewe ndio hukuwa malaya, lakini yule aliolewa ndio alikuwa malaya kabla, ndio alikuwa ananisumbua kabla. Wakadhafa hadha, na akamsingizia huyu, unamsingizia mtu kitu ambacho hana. Wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu kwa njia za batil, kwa njia za udanganyifu. Wasafaka dama hadha, na amemuua huyu. Fayutwa hadha min hasanatihi, atapewa huyu katika mema yake. Wa hadha min hasanati, na huyu atapewa katika mema yake. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa mema yake yataisha, kabla an yuqdwa ma alaihi, kabla ya kumalizika yale ambayo anadaiwa, ukhidha min khatayahum, itachukuliwa katika makosa ya wale watu aliyowakosea. Faturihati alaihi, atupiwe yeye. Thumma turiha fi nar, kisha atupwe motoni. Rawahu Muslim, waliyadhu billahi min dhalika. Huyo ni mtu aliyefanyaje? Aliyefilisika. Katika funga inavyotakasa nafsi vile vile anasema asalawatu al-khamsu wal jumua ila al-jumua, Swala tano na swala tano zinafuta makosa yaliyo katikati, Ijumaa hadi Ijumaa wa Ramadhani ila Ramadhani, mukaffiratu lima bainahunna. Ramadhani na Ramadhani inafuta makosa yaliyo katikati, lakini kwa sharti idha jitunibati alkabair, makosa makubwa yatakapokuwa yamefanyaje? Yameepukwa. Tuko pamoja? Na wanawake siku hizi hawasali Ijumaa. Hili mimi nimeliona na lazima kila ninapozungumza nipitie tu. Wanawake wengi wa kisunna hawasali nini? Ijumaa, kwa kubweteka kwamba sio wajibu. Na hilo linapelekea pia hata kuacha swala tano zenyewe, kwa sababu Ijumaa inahamasisha, inachochea, inakuhuisha imani yako. Halafu mambo yanayoharibu yako mengi. Ukiambiwa kuna vikao vya vikoba unakimbia na kanoti buku chako, kwa sababu unaenda kufundishwa kufanya nini? Biashara. Lakini Ijumaa eti haina maana kwako. Unaweza kuwa kwenye kikao cha vikoba, lakini usiwe kwenye Ijumaa. Ijumaa hadi Ijumaa. Wanawake wa kisalafi walikuwa wanaswali. Wanawake wa kisalafi. Na katika Sahih al-Bukhari anasema man lam yada qawla zuri wal amala bi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'ama wa sharaba. Mtu ambaye hatoacha kusema uongo na uzushi, kutengeneza na kufanyia kazi uongo wake, hana Mwenyezi Mungu hana haja Na hapa hana haja manake hatoikubali funga yake, kwa sababu Mungu hatuhitaji sisi wala funga zetu. Fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mungu yani kule wewe kuacha kula na kunywa haimfanyi akulipe. Sawa? Lengo ni ili uache ya haramu. Uache ya nini? Mambo ya haramu. Wayaqulu, na anasema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapokuwa ni siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuthu wala yajhal, asiseme maneno machafu machafu na wala asifanye mambo ya kijinga, Asifanye mambo ya haramu. Fa in sabahu ahadun au shatamahu, ikiwa atatukana na yoyote, mtu akamtukana, falyaqul inni saimun, muttafaqun alayhi, aseme mimi nimefunga. Yani hii ni katika haifai kwa mtu aliyefunga ajibu ubaya. Yani mtu anakufanyia ubaya kwa sababu yeye hajafunga, yeye ni mchafu. Usijibu ubaya na wewe utakuwa mchafu. Ndio maana Mtume akasema sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufasiki. Maana yake wewe ukitoa tusi umeshakuwa fasiki. Umekuwa nani? Fasiki. Kwa hiyo katika tabia za mtu aliyefunga kuitakasa nafsi ni kutokuwa na kiherehere cha kujibu matusi. Hata kama umetukana, zuia ulimi wako. Na ndio katika adabu. Waqad dhakara al-Imam Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anna ba'd salafi qal, baadhi ya masalafi wanasema, masalafi manake kule nyuma kule sio marombo, ahwanu siyam tariku sharabi wa tuami. Sawa? Ahwanu nini? Siyam. Funga ambayo ni nyonge, ni dhalili. Funga dhalili ambayo haina afya, iliyokonda, ina utapia mlo. Akasema ni funga ya mtu kuacha kula tu na kunywa tu. Hiyo ni funga ambayo haina afya. Yaani mtu yeye amefunga tu mdomo tu, asile asinywe basi, lakini matusi ni bomba. Kutukana ni bomba. Kula vya haramu, kufanya vya haramu sio ishu. Waqala Jabir, idha sumta falyasmu sam'uka wa basaruka wa lisanuka, pindi utakapokuwa umefunga wewe, basi na masikio yako yawe yamefunga, yasisikilize haramu. Sio unasikiliza mziki unasema huu ni mziki mzuri, mziki mwembamba. Unapunguza kasauti kidogo, unasema haka ni kamziki kembamba kadogo kananiburudisha nikiendelea kuosha vyombo. Kwa nini usiweke Qur'an? Wabasaruka, na ufunge macho yako usiangalie vya haramu. Walisanuka, na ulimi wako pia uwe umefunga kusema anil kadhibi wal maharim, Kusema uongo na vitu vya haramu. Wadai adha lijar, na acha kuwaudhi majirani. Wacha kuwa na kauli mbaya na majirani zako. Je, na wale wahudumu wako? Je, hausigeli wako kama unayo, houseboy kama unayo, mfanyakazi kama unayo? Kuna watu wengine hawawi tofauti wakiwa hawajafunga na wakiwa wamefunga, maneno yao ni machafu, kuwagombeza wafanyakazi, kuwagombeza wahudumu wa vibarua nani, yeye anapiga tu. Waliyakun alaika waqarun wa sakina, na iwe juu yako wewe upole na utulivu. Uwe ni mtu mwenye kutunza heshima, uwe unajiheshimu. Kwenye nini? Yauma saumika, siku ya funga yako, uwe na heshima, uwe na utulivu, uache maudhi. Wala taj'al yauma saumika, na usijalie siku ya funga zako, wa yauma fitrika sawa, na siku ambazo ulikuwa umefungua ni sawa sawa tu. Yaani we haunaga tofauti, umefunga hujafunga, wewe ni mtu wa matusi, unatukana tu, ni mtu wa kugomba, unagombaga tu, hauna tofauti. Isiwe hivyo. Basi wacha hiyo tuishie hapa, tutaje kidogo na hii ya tatu kwa sababu muda umeenda. Tadhakuru almaharumin wa muwasatuhum, kuwakumbuka watu waliofanyaje, walionyimwa na kuwaliwaza. Nasema katika makusudio ya funga makubwa kabisa, na fi tajriba, kuna majaribio limuqasati alhirman waljui wa tadhakuru alfuqarai alladhina yuqasuna alhirman, wale ambao wanapata wamenyimwa katika vile ambao neema tulizonazo sisi, basi inabidi na sisi tuwakumbuke. Tuwakumbuke nani? Wale ambao ni maskini, wale ambao ni mafukara, tuweze kuwasaidia, tutoe sadaka kwa wingi, tutoe mali zetu, tutoe vyakula vyetu, tuwe wakarimu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu katika mwezi huu wa nini? Wa Ramadhani. Baadhi ya masalafi wema waliotangulia, anahu suila, aliulizwa lima shuria siyam, kwa nini imewekwa sheria ya funga? Kwa nini imewekwa sheria nini ya funga? Faqala liyadhuqa alghaniyu ta'ama lijui, ili tajiri aonje njaa, fala yansa lijai, asimsahau mwenye njaa. Yani miongoni mwa malengo ya funga ni kumuonjesha nani? Tajiri njaa, aweze kumkumbuka nani? Mwenye njaa. Lataifil Maarifi ukurasa 314. Kwa hiyo katika hili tunachojikumbusha ni kwamba kupitia wema waliotangulia walikuwa wanaandaa vyakula, wanaandaa sadaka, kumfungashia mtu kamtumia, wakampelekea, kama ni mchele, kama ni maziwa, kama ni mafuta, kama ni nini. Hata mwezi wa Shaabani salafu swale walikuwa wanatoa zaka. Wanatoa nini? Zaka, kwa ajili ya kuwarahisishia maskini waweze kufunga vizuri. Watu washughulike na ibada, sio kushughulika na hata wengine pia wasihangaike sana na kazi ngumu kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu mtu asipopata kula anaenda kufanya kazi ngumu, na huku yuko kwenye funga, na huku anatakiwa asimame qiyamu laili. Kwa hiyo anakuta kwamba anashindwa kusimama kwenye ibada vizuri kwa sababu ya kuhangaikia chakula, kuhangaikia msosi. Kumbe wewe unao uwezo wa kumsaidia ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo tuwasaidie ndugu zetu. Tena wakati unamsaidia isiwe ni sababu ya kumtangaza vibaya. Msaidie lakini kwa kumstiri. Usimsaidie alafu huku unamdhalilisha. Kuna watu ambao tandiko lao ni ardhi.
Na shuka lake ni mbingu. Ndio maisha yao. Hapo kienda hapo Kilombero hapo pembeni tu hapo kuna jamaa wanalalaga pale, Vitanda vyao wanatupa kwenye mapaa ya watu wa kahawa. Yaani ndio wameweka vitanda viko huko. Usiku ukiingia wanashusha, wanatandika, wanalala. Wako watu wanaishi maisha magumu, lakini nyie mnakula mpaka mnamwaga. Kwa hiyo inshallah tukumbuke watu ambao hawana uwezo, maskini, wajane, mafukara, mayatima na watu gani. Kwa haya yanaweza yakatufanya funga zetu zikaenda vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhurumia na sisi. Tuishie hapa kwa siku ya leo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.